Now ladies and gentlemen, boys and girls, niliwaambia leo ya kwamba jamani, nawaletea mtu mwenye akili. Maana jina lake mwenyewe ni Weezdom, eh? Nipatie ile tin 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 tin. Weezdom tin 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 tin. Leo niko na Weezdom na pia leo sasa hajakuja free of charge, eh? Leo tulimwambia lazima tuletee ka baby girl, eh? Kapainting. Not hata DJ Genius at least for once akae karibu na Kapainting ndani ya studio. Weezdom, karibu tena sana baba.
Asanti mazee, nashukuru niko poa.
Uko aje? Since then umekuja na energy.
Nimewamiss mazee watu wangu jo. Eh?
Tumekuhata pia baba yao.
Bana, unajua hapa ni nyumbani mazee, na mimi nashukuru sana kupatanga hii nafasi kuweza kukuja hapa because ni juzi tu mazee nimekuwa hapa after nimetoka rehab.
I know. Yeah. Rehab, eh.
Yeah, tukakuja tukapiga story and you guys were asking me about music, kama narudi kwa music.
Yeah.
Na sasa nimetoa ngoma bado mmenipa nafasi, kwa hivyo nashukuru sana.
Karibu tena sana. Sahi online kila mtu ni Weezdom is back, Weezdom is back, Weezdom is back. Ni nini huu mmekuja nayo back?
I think watu wengi walikuwa wananijua as a gospel artist hizo siku. Many of them had something in common to say about me. Mi ni msee ambaye hupush sana kazi. And you will notice that mi hujiambia I don't have a hit song. I have popular songs. Sijaipata ile pum pum kila mtu unajua, but nimekuwa na popular songs na imechangiwa sana na mimi kupush sana. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nikitoa ngoma sikaangi home. Nikitoa ngoma nitazunguka, nitakuja radio.
But then nimeona umekuwa tu ukienda ma media tours.
Yes, na nitaenda hadi Muthurwa nitafute DJ mwenye anaweka mix za matatu.
Ehe.
Yeah, mimi mwenyewe niende hadi Muthurwa.
Azieke hapo kwa matatu.
Yes, na niingie tena Backstreet Tao, nitafute ma street DJ wote.
Ehe.
Nisumbue Genius hadi usiku saa 5 ya usiku. Bro, kesho usikose kucheza ngoma. Saa huyo ni mimi mazee. That's why I feel, that's why kila mtu ana feel Weezdom is back, because when I'm back, I'm all over.
Yeah, man. Ehe.
And the good thing, I'm preaching the gospel, the word of God.
Yeah.
So I'm doing my ministry and I'm really enjoying it to be back.
Yeah.
Yes.
And actually last time ulikuwa umetuambia hapa na Clemo, so sad Clemo hayuko, lakini najua angefurahia tena sana kukutana na msanii ambaye ulikuwa umetuambia. Last time ulikuwa umetuambia we oya. Next time nikikama nakuja na msanii amazing tena sana.
Yes. Yes.
Nataka umintroduce you personally.
Okay. Zoe Phyllis ni msanii ambaye nilimjua 2015.
Yeah.
Yes. And nilimjua kwa sababu ya ngoma alikuwa amefanya na Rebecca Soki. Ilikuwa inaitwa Salama. Salama na wewe, wote wakiondoka, salama na wewe, wote wakinihepa, salama na wewe.
Oh. Ehe.
So hii ngoma mazee tulikuwa tuna vibe mazee, tuna vibe and Zoe Phyllis ni msanii ambaye after nimetoka rehab juzi juzi tu, kwa sababu nimekuambia mimi nimekuwa fan wake, nilimtafuta nikamwambia I'm about to make a comeback in the music and mi narudi tu kwa gospel na anaweza taka kuimba na wewe.
Yeah.
So akaniambia, na mimi sasa hiyo mazee sijamuona ametoa ngoma, najua ngali lost, unajua I was feeling like it's an opportunity nampea. Akaniambia zima mazee, hatuwezi piga saa hii. Nikamuuliza kwa nini?
Ehe.
Akaniambia mazee, kuna management fulani ya US wamenichukua, though sijatoa ngoma, but mazee nitaka kuwaelezea umenitafuta tusikie feedback.
Ehe.
Sasa saa zenye nikingojea feedback yake, kumbe the management yenye imemchukua ni a close friend of mine mwenye ako States.
Aha.
So ananikola ananiambia, Wiz, unataka kuimba na Zoe, si muimbe, lakini before muimbe, Wiz, nataka tushikane mkono because Divine Melodies iko States, mi siko Kenya.
Ehe. Ehe.
By Wiz Entertainment ni kampuni yako iko Kenya. So I want us to partner kwa brand moja inaitwa Zoe Phyllis, unisaidie tusukume hiyo kazi, mi nikiwa kule na wewe ukiwa huku nyumbani. Kwa hivyo tukaanza, and that's when she released her first comeback song, inaitwa Nimesaidiwa.
Yeah.
And nikakuja hapa tukailaunch na tukasema tutakuja na yeye.
Itakuja naye.
So sasa yuko hapa aongee basi.
Acha tusikie jamani sauti yake kidogo. How are you, baby girl?
I'm blessed.
Oh.
Good to see you.
Same here, nimebambika sana.
Yeah.
Wakati alikuwa anaongea, I was really eager to see you. Juu vile alikuwa anakutaja.
Oh.
Hata mtu angedhani ni mko na kakitu.
Jitabi unachoma jo.
Especially being Weezdom.
Ehe.
Juu Weezdom huyu.
Huyu. Oh my God, alikutaja.
But you know that's what we know Weezdom for. Weezdom akipush, hata akikuuzia nguo imeraruka utabuy.
Ehe. Ehe.
Yes.
So far kumekuwaje 10 years kwa gospel?
Kumekuwa fit. Yes, I've been on and off 10 years. I would say even plus, because my first song nilifanya 2013.
13.
Yeah, ilikuwa inaitwa Hakika. It's not even in my channel. A lot of stuff happened with that song.
Ehe.
It ended up somewhere else. But sasa nikafanya the next song ambayo ilitwa Salama na ikakuwa breakthrough song yangu. Na wakati ikakuwa breakthrough song ndio sasa nikaanza kupatana na akina watu kwa industry, akina Weezdom, Baha and everyone else, including the person who has now signed me.
Ehe.
Sasa tukawa tuko marafiki at that time. And then silence, challenges here and there, and kudisappear kidogo.
Yeah.
Then sometimes I find myself. So wakati natoa a song inakuwa inareceiviwa poa, but nakuwa sina ile energy.
Sana.
You see, sometimes you need a team for like unahitaji Weezdom hapa aende mahali ambie watu tuko na Zoe.
Yeah.
Sasa Zoe anaweza kosa kufika pale because our networks are different. But now you need a team of people. And I think that's a testimony God gave me, because alituma Divine Melodies with my manager Paul Makila. He's in the US, we were with him here in Kenya, but akaenda. But sasa waka konnect na Weezdom and here we are. Tukifanya kazi na injili kwa pamoja.
Huyo atakupeleka mbali huyo.
Ni ukweli, huyo tena namtrust.
Huyo. But now why were you on and off? What was the problem ama kuchukua tu break?
How do I start? Hata si intentional break. Ni ile break inabidi unachukua.
What happened?
Because sometimes kuna mental health issues zenye niko very passionate about. Unapata mawazo, your head is full, sometimes you don't have anyone to tell. Tena unashangaa ukiambia mtu hata atakuchukuliaje. I think Weezdom has talked about that before. People think like maybe unatafuta attention or something. And sometimes financial challenges. So when your mind is fine, now the challenges ni cash.
Yeah.
Unapata ai doa haitoshi, so nitaenda studio ama nitalipa rent ama hii nitaweka biashara kidogo. So you disappear, disappear. And I feel like that's what is happening with most of the artists wale tulikuwa nao kitambo na hatuwaoni tena. Yes.
Kama nani?
Kama nani?
Weezdom, ngoja.
Weezdom anawaka.
Najua Weezdom atawaka.
Weezdom anawaka.
Mi siku hizi sitaji watu majina, Jitabi.
For instance, there is this lady anaitwa Taibi Music.
Jitabi.
I was her fan na nilimtafuta personally. Nikamuinbox nikamwambia I miss your music.
Yeah.
Akaniambia niko karibu kurudi. Taibi alikuwa ameimba I sing to you a new song and tell of your wonderful works,
Yeah.
Wow.
Jesus. Very talented. But wakati amedisappear, nimeona Weezdom akiwasha moto leo. Nobody is there to maybe find out ulienda wapi na challenge ni gani.
Hey. And actually, nimeona apart from music, you bringing out, the praise, worship and everything.
Yes.
Pia nimeona YouTube kuna some content.
Yes.
You took your mother to KFC. Like unafanya pia some content when you are free ama free time, what do you do?
Yes, when it comes to content, it's something that I felt like nime disappear for long. And even the time nilikuwa, I didn't give people a chance to interact with me. Zoe anaenda anakaa mtu private sana, and sometimes we need to give people a chance to hata ndio uweze konnect na mimi. So ukimuuliza Zoe, mamako yu wapi? What do you do when you like the question you're asking me now, mi nilikuwa mdemu wa kupatia watu mziki. When I give you music, I'm gone.
Ehem.
And maybe I'm not even loud enough about the music. So I decided we can talk about other things because life inaendelea kukua tight. So venye life inaendelea kuwa tight, can we talk about mental health? Can we talk about our parents? Can we talk about this and that?
Yeah.
And maswali yanajibiwa, maswali yenye fans wako nayo, ama maswali mengine yanaongezeka. Now they have a question to ask you because you're interacting with them. And I would say it's a very beautiful thing to interact with people who love your music and who interact with your life. Inakuwaga ni kama a small ka family, ka online family.
Yeah.
Feels so amazing.
Alright. So nataka tulete moto. Moto, fire, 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 fire.
Fire, fire.
Weezdom, what is not happening? Umewaka pale hivyo kwenye mitandao yako ya Instagram. Let me just quote a small kapata.
Anasema this goes to the gospel artist. Acheni roho mbaya bana. Kushinda mkiblame the gospel DJs ati wao ndio wanashukisha gospel. Yet pia nyinyi hampendani. Mko na roho chafu, ni nyinyi wasanii pia mumechangia. It's not just the DJs. Weezdom. Rada baba.
Rada ndio hiyo.
Rada ni gani?
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Hebu funga kwa utueleze.
Unataka nikuelezee nini? Wewe ndio unanioji.
Mimi nataka unielezee koza you coming up and writing this, mi sijawahi ona any gospel artist come through na kuandika kitu kama hii.
Yeah.
What triggered you to do this?
You see, eh? The reason why I've come out, eh? By the way, I'm saying it for the first time. Hata kwenye nimetoka sijasema the reason. The reason why I've come out is because when I came out of the rehabilitation, I had made a decision before even coming out of the rehab. I got born again again while in the rehab. Kwa hivyo nikiwa pale rehab, Nobility House Rehabilitation Center in Limuru, mtu yeyote ambaye ako pale ama mwenye alikuwa pale anaweza testify that I was the preacher every Sunday
Wow, okay.
hapo rehab. Mimi ndio nilikuwa na preach. Kumaanisha nilirudia God nikiwa kwa zile mashida pale rehab. Kwa hivyo nikitoka, I looked for my friends ambao tuko nao kwa gospel that I look up to spiritually. Yeah, some of them are artists, established artists. Some of them are established DJs. And let me just say they are stakeholders and others are artists. And I'm talking about November. Na saizi tuko mwaka ingine. Kwa hivyo we've been working together in this journey yangu ya kurudi kwa ministry yangu. And they know why sikutoa ngoma vile nilitoka rehab, because it was not about Weezdom being back in the music industry. It was all about Weezdom being okay first. That's why I've taken this long. Kwa hivyo mimi kukam kutoa ngoma na kuwapigia na kuwatumia hiyo wimbo. Hao wote nimesema sio DJ. Nimesema kuna DJ, kuna artist, kuna wawekezaji, marafiki zangu wa hiyo industry. Nikitoa ngoma nikisha kutumia na nikupigie nikwambie naomba support yako. Kama tumewalk kwa hii journey ya salvation yangu tangu November na ukose kufanya hivyo kunisaidia na DJ Genius anisaidie, wewe unishike mkono. Yeah? William Tuva anishike mkono. Maina Kageni anishike mkono. Mwakideu anishike mkono. Yet hakuna jina ya gospel, mtu wa gospel, whether it's an artist or a DJ, there is a problem.
But what if ni personal decision ya mtu?
Because there is a problem because I'm generalizing it because it's not about me. This is what has been happening. You can remember Moji chucked out a new song. I'm just giving it out as a mere example.
Example.
Mimi sina anything, siko close sana na Moji lakini rafiki yangu. Kwa hivyo si ati namuongelea ati kitu aliniambia. Lakini mimi niko kwa hii industry and I can see what is happening because ni vile siwezi taja other media houses, but pia mimi niko kwa media. Kwa hivyo kila mtu akitoa ngoma wa gospel unipigia. Wengi wao wanataka kukuja interview kama vile nimekuja hapa, wanataka ni wa support, ni push, because kazi yangu ni kupush music. Niko na kampuni yangu mi push music and you can testify this, eh?
Yeah.
You can testify this, eh? Kwa kweli mi upost sana ngoma za wasanii wa gospel. Na kupea sasa example kwa sababu unajua pia nimeona umeshtuka kwa nini nimeongea hivyo.
Ni ukweli leo nimeshtuka.
You know?
Sasa before ingie ndo tulikuwa tunakuuliza, rada baba.
Unaniget, eh? Mimi hupost sana. Sasa mimi sisemi ati nili expect in return, but in real life that's how things work. Unajua? But vile nimerudi nimepokelewa na watu wenye wanaitangwa kule kwa gospel, wanaitangwa watu wa gizani, watu wa duniani ambao ni nyinyi. Mnaongea na wasikia kwa redio na kusikia ukinisifu kwa redio ukisema, hey, Weezdom umefanya kazi poa, Mungu amekurestore, welcome back, we are here to support you.
Yeah, true.
Sijasikia mmoja. Na nataka saizi uingie kwa Instagram yangu, nimepost watu wengi sana wakisupport mimi kurudi kwa ministry. Nataka nionyeshe mmoja wa gospel.
Nimewacheki. Kuna honestly sikuwa na wengi walikuwa wa media.
Nasema tu yani mtu yeyote hata kama ni wa media basi wa gospel. Mmoja.
Honestly hakuna.
Mmoja tu. I hope nimejibu.
Honestly, no.
I hope nimejibu.
Honestly hakuna.
But we are not here for that.
Oh my goodness.
It's okay because as long as we are getting the platforms kama vile Radio Maisha hawatuzuilii tukiwa na mziki mzuri ifikie watu, we have no problem because you know the goal is to reach to the consumers. The goal ni kupreachia watu na wafikiwe na injili. So mimi kama itawafikia injili kupitia DJ Genius akinicheza kwa klabu usiku saa 6, I'm good. I'm satisfied.
Uko sawa nayo?
Yes, and I don't have resentments against my fellow gospel artists and DJs.
Na pia unasema,
What I'm doing, I'm saying what no one can dare say.
Enyewe ndio that's why nimekuuliza ulipata wapi hiyo, what triggered you to do that? Because pia naona hapo umesema ati ulibeg some of them of the gospel artist to launch your song on their shows.
No, they were DJs.
Wakakataa. Gospel DJs.
Yes, some of them.
Wakakataa.
Yes, some of them. The reason why I've said some of them is because maybe kuna mtu wako launch na alinielezea why. Unaona? Kulikuwa pia na madaraka.
Kulikuwa Madaraka
So kuna shows zingine hazikuonea. Unaget? So nikisema hivyo sisemi kila mtu ni mbaya. Na watu wabaya wako kila mahali, hata hapa kwa workplaces kuna mtu mtiaji, kwa hoteli kuna waiter mtiaji. Yeah? Kwa police station kuna karao mtiaji tu, wengine ni wapoa. So hiyo haina issue. But hii historia ya gospel iliisha. Because ukienda hapa ground hivyo ndio mafans husema.
Ni kweli.
Unaget? Gospel iliisha.
Eti gospel imeisha, hakuna mashows manini manini.
Sai sisi tunasikiza Saru, nini, Fathermoh, Bien twende. Unaniget, eh? Nataka kukuuliza swali nimeuliza mtu mahali. Leo tukachukua DJ Genius. Leo hii tumweke battle ya DJ pale KICC mbele ya Wakenya. Tuweke DJ Genius versus DJ mgani wa gospel. Tuweke DJ Genius na DJ Raf. Head to head. DJ Genius akicheza hit moja ya secular, Raf anarusha ingine moja ya gospel. DJ Genius anarusha yake, tujue nani ndio nani. DJ Raf ni brand kubwa tu kama DJ Genius, but ataaibika sana.
Mbona ataibika?
Hana songs za kucounter Genius.
As gospel.
As
Genius arushe ya
As gospel.
gospel.
Sasa tuanze hii set. Genius arushe Nairobi ya Mario na Bien ameanza nayo.
Secular. Na Bien.
Nipe collab kaa hiyo ya gospel saa hii.
Hakuna.
Ezi.
Aya, Genius arushe Susan Owiyo na Wakadinali. Nipe collab ya mama wa kitambo kwa gospel ameimba na mtu wa saa hii mwenye amehit saa hii kabisa. Juu Wakadinali ni wajuzi. Susan ameingia nao studio. Nipe tu mmoja tu.
Hakuna.
Ezi si cheki.
Aya, hiyo ni wimbo ya pili, si ndio? Tuende sasa tutafute collab ingine Mr Seed na Scar. Nipe kama hiyo.
Scam Cardinal.
Nipe kama hiyo. Huo ni Genius sasa anazirusha.
Gospel bus we have a long way. Ama what is it?
Why hizo ngoma haziko? Do you know why? The artists are not working together.
Collaboration.
Yes, they don't want. Mtu mwenye alishapata jina hataki kuleta msee mwingine. Yeah, I don't know whether ni fear ama ni jealousy ama ni hate ama ni nini. So sijui.
But Phyllis, uko kwa hii gospel.
Yeah.
Do you support what Weezdom anasema story na collaboration?
Sitaki Phyllis aingie kwa hii vita yangu. Hii vita yangu.
Vita za Weezdom nikiingia itakuwa ngumu, but this is what I would say.
Hey. Sitaki.
We shouldn't have to learn from maybe people that we don't consider, in quotes, they should teach us. You see, if we are preaching the gospel, then it's easier for venye anasema like someone wa kitambo.
Wa kitambo wafanye na
Like kuna watu nilidance nyimbo zao nikiwa Sunday school. Sikudhani kama nitaimba ama nitaonana na wao. Sasa nikifika hapa na expect maybe makofi, unajua mambo kama hayo.
Yeah.
Na expect mambo hayo, you're on the right track. Leo umefanya makosa kidogo.
That motivation.
Yeah.
Yes.
Nikifanya makosa njoo hapa na niko nao, kuna wale naongea na wao, but maybe kuna wale ninge expect ambao probably I don't get access ama siwezi tu, yani ku break through inabidi uanze kutoka scratch. The person who among the people who are mentoring me, Aliniambia ukipitia kwa mistake mi nilifanya ni kupenda kwako, na usipopata successes zenye mi nilipata pia ni kupenda kwako, because I'm giving myself.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Now you see, maybe God ameni bless too, but maybe what Weezdom is saying, how many more people have that chance?
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
We, leo story nao itakuwa tu fire after fire after fire. Weezdom amesema jamani, leo Konnect kutawaka. Eh?
Yes.
You guys have energy. Akinyi wawili.
Tunatoka shetani tukizitoka.
Lakini nawapenda.
Asante.
Hii ndo comeback.
Yes, this is the song.
Yeah.
Inaitwa Nikusifu.
Mhm.
Featured an uprising artist from Nyeri.
Mhm. Mhm.
Nilienda Nyeri nikiwa nimeitwa kama judge kwa competition.
Uh-huh. Mhm.
So when the guy won, is very young.
Mhm.
Kijana tu mdogo, and akaniomba nimsupport.
Mhm.
So niliporudi Nairobi, akaniambia anataka kubadilisha jina, anataka kubadilisha mienendo, anataka kuokoka.
Mhm. Mhm. Wow.
Nimsaidie kumtake through that process.
Mhm.
So hakuniomba collabo.
Mhm.
Hiyo ndio kitu aliniomba.
Ah.
So when this idea came,
Mhm.
we teamed up with some people wenye walikuwa na msupport juu unaona alikuwa amewin hiyo talent search.
Mhm. Mhm.
So nikamuita Nairobi, we did the song, karudi nikamuita tena, we did the video.
Mhm. Mhm. Mhm.
And right now he's in Nyeri, he's having a good time.
Jamani. Ah.
Anaenjoy sana.
Kumbe watu nje wako na roho safi.
Yeah.
That is you, eh?
Yes. Kwa hivyo mazee, wase wanasikiza Radio Maisha mazee, msisikie nimecheka sana mkadhani siwahitaji ati niko sawa.
Eh. Mm. Yeah.
Mi naomba support yenu.
Mhm.
Naomba wasikilizaji wa Radio Maisha saizi, najua ni mamilioni wananisikiza.
Yeah, kweli.
Waingie YouTube, wa search Nikusifu by Weezdom and the Chosen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na waniachie comment hapo waniambie tulikusikia na Jitabi na Genius.
Manze.
Yeah.
Filo Filo.
Yes.
Mwisho wangu, an amazing song.
Thank you.
Perfect. Lyrics zako ni top notch. By the jana pia tulikuwa na a guest female gospel artist.
Aha, thank you. Uh-huh.
Pia leo.
Okay.
So ni kama nimeweza kuokoka. Juu jana pia leo ni kama gospel ndo ringtone yangu kuanzia leo.
Hallelujah.
Nice, nice.
Hallelujah.
So in the next 24 hours, tuko na Evangelist Jitabi.
The heavens are happy. Jitabi. Atutolee ushuhuda, atupe siri zake za dhambi. Unajua siku hizi napewa watu siri zangu za dhambi wanashtuka.
Yeah. But then inakuanga hivyo.
Mi
What is behind that song?
Yeah,
That song, I wrote it nikiwa mahali pa chini, and I was actually going through a lot of mockery for salvation.
Uh-huh.
Tunakwambia kazi yako ni kuomba, your life is not changing.
Mhm.
And then the first verse comes from Psalms chapter 3.
Mhm.
And I wanted it to go out to everyone mwenye ana feel, kwani life yangu haichangeigi?
Mhm.
Kwani what, like my life is stagnant, nothing is changing.
Mhm.
But when you think about the end, God ako huko kwa end, anakungojea with a lot of glory and praise.
Mhm. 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 Mhm.
Itaisha tu poa.
Mhm.
So kama haijaisha poa, okay, kama haiko poa haijaisha.
Mhm. Mhm.
Yes.
So hii ngoma wase wataipata wapi wale ambao wanakusikiza?
Waipate YouTube. My channel is Zoe Phyllis.
Mhm.
Zoe ni Zoe kama ile ya mafuta.
Mhm.
Phyllis.
Mhm. Hapo ni kwenye YouTube.
Hapo YouTube and everywhere else.
Mhm.
Zoe_Phyllis_. You'll find me everywhere.
Mhm.
Na mi napenda watu kuinteract na watu mastori. Hata mkitaka kuniita kwa ma live, uniambie bu ingia hapa tupige story.
Mm.
I love people.
Oh my goodness.
So kama sasa tukaka nawe najua tunaweza kuwa na kesha, because I think you're a sanguine.
I na utapiga tu motion.
Tea after tea.
All the time.
So I'd like to request people to go and make sure they subscribe, because I have a lot of music coming up.
Mhm. Yeah. Mhm.
Muziki ina come back one after another.
Mhm.
Zinasonga tu zikisonga.
Juu pia nimeona one month uliekeleaka kitu.
Yes.
Tena sahi.
Sasa hata one month ingine.
So itakuwa back to back, one back to back, back to back.
Yes, more music is coming up na ningependa sana kujua na nimekuwa nikireceive testimonies, and I know there are so many others that are experiencing the same, and I'd like to invite them wasikize na waniambie pale kwa comment.
Mhm. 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 All right.
Yes.
So Weezdom, you guys are so powerful. Vile mmekuja huku hivi mmeleta energy fulani yenye hata nikienda home leo naenda tu kulala.
Thank you so much. Thank you.
Nice.
So are we expecting Something pamoja?
Nashukuru mazee. Oh, kutoka kwetu. Ah, si umesikia mazee, hii collab nilianza kuomba lini, so.
So umekubali?
Celeb mazee.
Have you said yes?
Celeb akinipea tutaimba.
Sasa yes, hata ni ngumu, hata no ndio ngumu zaidi because mimi niko na management na Weezdom ni part ya the whole team of management. So manager akikwambia nataka collab, jamani.
Oh! So itakuja.
Unaelewa?
Yeah, inakaa.
Aki mkiitoni hapa hivi ndo tunailaunch.
Hapa ndo tunailaunch.
Si ndio?
Niambie tu nyinyi wawili mkiwa kwa hiyo ngoma.
By the way, na promise wa Kenya, yani tutakuja hapa exclusive.
Fire.
Jamani, nitafurahia tena sana.
Right.
Weezdom, hii ngoma mpya wase wataipata wapi?
Wanaweza ipata kwa all digital platforms, but for now mi sitaki kuwasumbua sana. Siku hizi kila mtu tu ako na bundles. Aingie tu pale YouTube. Mazee, by the way, so far so good. Napata views zenye sikuwa na expect. Yeah, nilikuwa na expect maybe ndatoa wimbo juu nimesahaulika mazee, wase wasi.
Huwezi saulika with your vibe. Ay, aje sasa. Hata tulikuwa tunatengeneza your poster, kuna our social media person anaitwa Dida. Alikuwa anauliza Weezdom anakam tena, akaambia anakuja. They were so happy.
Thank you.
Tukaambia kwamba he is back right now.
Thank you so much.
Tunakupenda tena sana baba.
Aki nashukuru sana mazee. Naweza sema mazee, watu kaa wewe Jitabi kina Genius, aki kusema ukweli hiyo story tumeongelea sijui ya watu hawajani support. Aki si resentments, mi sina mtu niko na hasira na yeye, but kwa kweli as a person mwenye ana come from depression na addiction, I'm not a recovered addict. I'm a recovering addict. So nahitaji, yes, every day is a challenge, you can relapse.
Oh, bado kuna hiyo journey bado unaendelea. Okay.
Yeah, so hiyo love yenye mnanishow ndio maana nasikia vibaya nikiona wenye mazee na ngoja wanishow hawanishow. So mi nawashukuru sana mazee, God awa bless sana jo.
Karibu tena sana baba.
Yeah, inanipea happiness na satisfaction ya kwamba vitu ziko poa. It's such a blessing that God is using people who I did not expect.
Yeah, man.
Yes.
Alright, acha tunamalizia, maneno yenu ya mwisho ni gani tukianza na baby girl kwa mafans?
Mi ningependa kushukuru sana cause tangu nirudi nimeona support kubwa from the first song, the second song, na appreciate sana support watu wamenipea. Na mimi nikiomba huwa sisahau kuombea my fans that God ministers to you through my music na pia kupitia kwa njia zake mwenyewe hata bila mziki wangu. May God minister to them because I need them. Na vile nawahitaji wao wana come through na mimi naweza kuwahudumia na Mungu ananihudumia kupitia wao pia. So may God continue blessing everyone na wajue kwamba mwisho wao ni kwa sifa. So ninge request followiane TikTok, Instagram, Facebook, Zoe Phyllis everywhere. Na YouTube, make sure you subscribe na nione comment yako, nitafurahia na nita make sure nimerespond.
Alright. Weezdom. Una reply nani saa hii na niko hapa? Unaambiaje mafans?
Mi nataka kuambia wasikilizaji wa Radio Maisha, nashukuru sana kwa support kwa sababu hapa ni nyumbani na wamekuwa wananisupport sana, so nawaomba tu waendelee kunisupport. Wakiniona tu na msanii sana sana, niko sure wataniona na wasanii wageni kwa sababu mimi napenda kufanya kazi na watu ambao kwa kweli maybe kitu naekelea kwa meza inamsaidia. Unaona, kwa hivyo mimi ni mtu na support sana new artists, kwa hivyo wa support The Chosen, hata kama ako mbali, ako huko Nyeri, waendelee kusupport hiyo ngoma, itamfungulia njia kesho atoe ngoma ingine. Wa support Zoe Phyllis, she has good songs.
Yeah, true.
Kila kitu iko poa, ni support tu imebaki afike ile place Willy Paul alisema. Walai wase, mukini support.
Support walai. Walai nitafika mbali walai.
Yes, otherwise shukran sana Genius na Jitabi kwa kuni invite.
Anytime bro.
Na anaendelea kusema injili inaendelea, muambie nimesema injili inaendelea, moto unawaka, injili inaendelea
Injili inaendelea jamani.
Fire on fire.
kabisa. Yeah, so God bless.
Lakini Weezdom, hii ni nacheki hapa sahi. Ati
Ehe. Kuna nini huku?
Jamaa nitachoma lakini ati body count yako ni ngapi?
Oh. No, you see, sasa mi shida yangu man, mi ni mse, vitu nimepitia si siri, sipendi zikiwa siri.
Oh my God.
Mtu asiyeitokea mahali aseme nilikuwa jirani yake. We. Natakanga kujisemea makosa yangu.
Hebu niambie sasa hii.
So niliulizwa mahali kuhusu mambo yangu na madem because nilikuwa na scandals nyingi sana za wasichana. And it's because hiyo time nilikuwa nishaingia kwa depression, but siambii mtu na niko kwa addiction. Kwa hivyo nilikuwa na seek happiness kwa madem.
Ndio maana ulikuwa unaona nikiachana na kadem leo Monday na launch kengine. Unaona?
Lakini saa hii si
So hiyo time mazee, hiyo time niliwakilisha sana.
hiyo ni past.
Walitii.
Ilifika 800.
Yeah, ni approximately inaweza kuwa hata ni more.
Oh God.
Yeah, but saizi mi ni prodigal son. God amenirestore.
Amen.
Mimi ni Jona mwenye alimezwa na samaki kwa sababu ya kukataa kutumikia Mungu.
Amen. Amen.
Na sasa samaki imenitema, I'm back to my ministry.
Amen. Juki 800 ni mingi baba.